Praise God. Habari ya pastor. So naona utumishi ndani yako, lakini kuna forces zimekuwa zikikuzuia. Kila saa ukijaribu kuenda unakuta vitu vinakurudisha nyuma, na ikafika siku wakati mwingine hata ukatamani hata kuacha mambo ya huduma kwa sababu ya yale matatizo umepitia. Ni kweli? Sasa Mungu atakupigania my brother, kwa sababu wokovu ni gharama. Haiwishi labda Mungu amekuleta usikize hiyo message. Ni mara yako ya kwanza kwa hapa kuingia hapa.
Mara yangu ya kwanza
Umetokea wapi?
Kakanju.
Kakanju. Kakanju ni wapi? Eh? Okay, Kidanze. Ni mbali. Ministry yako inaitwa
Injili Mission Church.
Injili Mission Church. Mungu akubariki sana pastor. So nitakuombea neema kwa sababu kuna forces za false altars, madhabahu za kifamilia ndio zinapigana na wewe ili usiweze kumanifest kile Mungu alipanda ndani yako. Kwa sababu kitu naona Mungu alikupatia grace hata ya miracles. Ukiombea miujiza inatendeka. Hiyo ni kweli ama ni uongo?
Kweli kweli.
Yeah. Lakini sasa hiyo kitu imekuwa inapigwa ili isi manifest.
Amen.
Lakini kitu utafanya, utapush katika maombi, udeal na misingi ya kwenu, foundation.
Amen.
Ndio maana saa zingine unaota ukiwa nyumbani bara, ukiwa yani kwenu pale ulizaliwa, ndoto za kuota huko mahali ulizaliwa unaziota sana.
Amen.
Ni uongo ama ni kweli pastor?
Kweli kweli.
Unaota hizo ndoto kwa sababu Mungu anakufunulia kuambia kwamba shida yako imetokea huko. Sana sana ukiota unatoka huko, unaota bara kwenu, Mungu anakufunulia kuna misingi ya huko kwenu imekufunga. Sasa kuna hizo forces, maana kuliinuliwa miungu, madhabahu, watu walipenda mambo ya ushirikina kitambo katika generation ya kwenu.
Kweli kweli.
Sasa ulipookoka haukuwa na ufahamu kukatana, hukuwa na kuvunja hizo miungu. Ulisamehewa, lakini haukuwa delivered, kitovu hakikukatwa. Sasa ndio maana ina force, lakini Mungu atakutumia ndugu yangu, kazi ya Mungu itakuwa na pamoja na wewe, lakini anza kufunga na kuomba, ukidisconnect maisha yako kwa family altars, ni madhabahu za kifamilia, ukatae.
Amen. Amen. Amen.
Na bishop wako ni nani?
Shukrani tena.
Matinde. Ni wapi?
Nairobi.
Anakaa Nairobi. Sawa, ni vizuri katika hiyo madhabahu umejiunga, hata saa zingine unaenda unatoa sacrifice kwa ule madhabahu. Kwa bishop kama anaufahamu mambo ya altars, unamtolea anakuombea, lakini kama hafahamu, maana si kila mtu ana hiyo knowledge ya kuhusu madhabahu. Kuna wengi, okay, tumeitwa tofauti kulingana na ile knowledge Mungu, kulingana na wale watu Mungu anataka ukutane na wao, anakupatiaga mafundisho hayo. Kuna wengine tumepewa tu knowledge ya faith na si mbaya, so Mungu anakuletea watu tu wana hiyo grace ya faith, na kupitia faith miujiza inatendeka. Kuna watu wamepewa teachings zinakuja tu kuhusu deliverance. Unafundisha mafundisho, watu wanakombolewa, wanaanza kujifahamu mahali alipotokea na hiyo misingi anadili na hiyo. Hizo ni mwito. So sijui kama bishop wenu ana hiyo grace, sijui, lakini naona is a great man of God na naona ameheshimika, hata ako na connection ya maserikali. Mimi simjui, lakini naona ana connection ya watu wakubwa. Eh? Ako na connection ya watu wakubwa. Ni baraka Mungu
Kuna branch hapa kiwandani ambayo ndio kama mother mission lakini bishop mwenyewe yuko Nairobi hapa kiwandani.
hapa kiwandani. Bishop. Okay. Alianzia hapa.
Sasa hapa kuna Reverend hapa ni pastor pia.
Pastor pia.
Ambaye ni Pastor Betty.
Pastor Betty. Oh, Mungu ambariki sana. Sawa. So Mungu atakutumia pastor. Lakini deal na hizo foundations. Ndio maana zimefunga hata milango ya fedha. Alafu umekuwa na madeni.
Mingi sana, mingi sana, mingi sana.
Mungu atakusaidia. Si kupenda kwako, ni hizo forces zinakula mavuno ya maisha yako. But Mungu atakusaidia. Enda uombe, commit yourself katika hiyo madhabahu inakusimamia sacrifices. Ama ukiomba Mungu akudirect ni wapi ambapo pia angetaka umtolee sacrifice. Inaweza kuwa kwa baba yako wa kiroho ama kokote Mungu atataka. Maana Mungu huwa anainua mtu kukukombolea mambo fulani.
Kweli.
Anaweza kuwa hata si baba yako, lakini Mungu akakutuma mahali akasema nenda kwa yule mtu fulani, maisha yako yatakuwa sawa. Si kwamba unahama ama unabadilisha, anakutuma for a season. Kuna nabii wa majira.
Anakuja kwako kwa majira kubadilisha maisha yako, lakini kuna nabii wa hatima, huyo mmeunganishwa naye, mnaenda naye hivyo, ndio sasa huyo baba yako wa kiroho. Umeelewa? Lakini mpaka Mungu akupatie direction, maana Mungu hakutumi mahali ambapo hawezi akakukomboa. Anakutuma mahali ambapo anaweza akakukomboa, lakini wewe unaweza kuwa kizuizi cha huo ukombozi usipo abide ama usipokubaliana na kile Mungu anataka, kwa sababu Mungu anaweza akakuleta mahali kuna uzima, kuna uponyaji wako, lakini usipoenenda kulingana na vile anataka, huo uponyaji unaukosa. Na ndio maana alienda katika kisima cha Bethesda chenye matao matano, na pakatolewa oda, atakayeona malaika amechimbua maji, atakayeingia wa kwanza ndiye atakayepona. So alipelekwa pale kuponywa, lakini kwa nini hakuponywa kwa miaka 38? Kwa sababu hakufuata kanuni ya kuingia wa kwanza. Umeelewa? So kuwa mahali ambapo miujiza inatendeka imaanishi utapata miujiza, mpaka uelewe kanuni za kutembea vile inavyostahili, ndipo upokee kile Mungu anataka. Sawa? So Mungu atakusaidia. Na Rehema, Rehema ni nani? Rehema, nasikia jina Rehema. Bibi ya mtoto wako ako na shida gani? Kwa sababu nasikia tumbo. Nasikia tumbo linamsumbua. Kuna wakati anaongea mambo ya tumbo. Tumbo, Rehema. Sasa Mungu atakumponya kupitia wewe, Mungu atamponya mahali alipo. Sawa? Atamponya. Nataka uamini Mungu. Tutaomba na wewe basi. Na mbingu zikushangaze. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako. Umemleta katika nyumba hii ukiwa na sababu na lengo. I pray for your servant. May you release the grace to break forth every forces and every evil altars against his ministry, every satanic words, every forces of initiation. I come against their power. May you breathe the breath of life. Mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Forces of initiation. Break powers that's against the will of God upon your servant. I break every power. Father, I release the grace of prayer, intercession spirit, prayer and fasting, grace to serve, grace to seek the face of God. Take it in the name of Jesus.
Asante.
Take it in the name of Jesus. May God release grace to break every satanic altars. Receive grace to fight battles.
Amen. Amen.
You will never give up.
Amen.
You will conquer every forces of darkness.
Amen. Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Father, I pray for your servant. Mungu akupatie grace na akushangaze.
Amen.
Utakuja Alhamisi? Alhamisi utakuja? Nataka nitakubariki na kanguo kazuri. Nasikia hiyo grace ya maombi iingie kwako. Sawa? Tumikia Mungu ndugu yangu. Mungu amekuita huko kwa sababu. Voi kuna nini? Voi. Kuna mawasiliano yote, connection ya mtu Voi? Ha? Hakuna. So ni kama kuna connection moja inakuja kwa sababu ya Voi. Nasikia Voi. Mko na kanisa huko? Pastor Bishop wenu ashaianza kufungua huko.
Fungua kanisa lingine kule Likoni. Kuna branch.
Sasa we si nimetaja Voi. Sasa we iweke kwa akili. Sawa? We iweke kwa akili. Mimi sijui, lakini we iweke. Utakuja niambia hapa siku moja. Pastor ulisema Voi. Lakini nimesikia Voi. Vile nilivyosikia huyo, nimesema Rehema. Huyo huyo apone tumbo lake. In the name of Jesus.
Bwana amponye tumbo mahali alipo. Semeni amina.
Amen.
Ile grace Mungu ametusaidia kwayo na yeye ikusaidie. Enda uombe, enda kuomba na kufunga, ukatae hizo forces na hizo ndoto za disconnect kwa hiyo forces za kifamilia ya uingie katika anga nyingine tofauti, na utaona mabadiliko hata katika huduma yako. Utaona tu mambo yakibadilika. Kuna watu wawili katika hiyo ministry, katika mahali watu wawili wako against wewe, wako kinyume kanisani na wewe. Watu wawili kwa mahali unahudumu, watu wawili naona watu wawili. Ni nani unawajua? Eh?
Yaani kusema niko na mengi ambayo nilikuwa nataka kuzungumza.
Okay, uko na mengi. Sasa nitakupatia nafasi hiyo tutazungumza. Lakini hawa watu wawili nawaona wako katika hiyo ministry, lakini wako kinyume na wewe sana. Tunaomba, tutaomba. Mungu mwenyewe ataingilia, atakupigania vita. Ni sawa na kanyaga jivu alafu baadaye urudi kwa mchanga, unaingia kwa makaa. Wanajiharibia maisha yao tu. Yeah. Kwa sababu kile wanapigana nacho si wewe, ni Mungu ndani yako. So itawa affect, italeta generation curses kwa watoto wao. So Mungu tu awasamehe. Sawa? Asante Pastor. Sisi tumbo lina shida gani?
Swali naomba but alifanyiwa kwa mjamzito last year, akajifungua mtoto akapita. Juzi alipata.
Akapita akaenda wapi? Alifariki. Watu wanasemaga akapita. Ni kama alikuwa anaenda mahali, sawa.
Then juzi this year pia. So anabeba mimba, ikifika like 7 months pressure ndio inakuja juu. Juzi ikabidi afanyiwe CS, mtoto tena akapasa.
Sio ni madhabahu. They are almost but never there. Ndio maana unaona karibu na kuzaa mtoto anakufa. Karibu na kujifungua mtoto anakufa. Yuko wapi huyo sister?
Yuko nyumbani.
Hajakuja. Wewe ndio ulimpigia simu ukasema kuna mtu anakufaga. Kwa ni wewe? Maana ni jana ama ni juzi? Kuna mtu alinipigia simu akasema, "Pasa, kuna mtu, kuna sister yangu sijui ana watoto huku niambia tumbo, niambia sijui watoto wanakufaga." Ah, ni wewe. Sasa unaona Mungu anaona shida ya tumbo kumbe. Na huku niambia kuhusu tumbo. Kwa niambia tu uko na sister watoto wanakufa. Na nikakwambia si umlete.
Takuja ni venye tu hadi alipata vizuri.
Kazi anaweza kafika. Kazi
Nitamwambia.
apokee recovery.
Amen.
Sahi in Jesus. Sasa wewe pia una hiyo shida ya tumbo. Sister yako pia ana shida ya tumbo na wewe una shida ya tumbo. Sasa nyote mko na hizo shida. Kumaanisha ni cycle iko katika familia. Iko katika familia. Iko katika familia. Nani alikuwa anakataa kuolewa?
Huyo mwenye akizaa watoto wanapita.
Alikuwa anakataa kuolewa kwa sababu gani?
Sijui.
Watu wanatamani kuolewa, yeye anakataa. Hey, kuna watu kweli wanaangukia kama miujiza lakini hawatamani hiyo miujiza. Kuna watu wanaomba, Baba nikumbuke. Nikumbuke. Nikitoka leo asubuhi watu wanione. Na yeye anaonekana. Lakini si yeye, ni roho iko kwake. Ni roho. Unaona anakataa kuolewa. Haya tena hizo maninio hizo za watoto kukufa, kufa kabla wakati wa kuzaliwa. But nakuombea wewe, hata yeye pia atapona, hata utamleta hapa Thursday. Nakuombea wewe kabisa, kwa sababu kile kinamkula kitaanza kukula wewe. Sasa hii wewe utataka kuolewa? Wataka kuolewa wewe? Wataka wewe? Eh?
Nimeolewa.
Au wewe umeshaolewa? Uko na mtoto? Hauna? Watafuta mtoto. Miaka mingapi umeolewa?
25.
Umeolewa na miaka 25. Uko na
Niko na sasa hivi kuna
niko nauliza kwa miaka mingapi katika hiyo ndoa?
2 years.
2 years. Kwa hivyo mko honeymoon. Mko honeymoon. Sasa unataka mtoto na mko honeymoon. Si bado mko honeymoon? Ama bado wataka mtoto? Wataka mtoto? Ulikuwa umeokoka, ukaolewa na harusi, ulitoka tu.
Kwa backslide. Sasa ume backslide ama bado uko backslide?
Naenda kanisa.
Unaenda tu lakini hukuombewa. Yeah, sasa huo. I wish nitafundisha wiki ijayo kuhusu backsliding, utaelewa maana ya backsliding ni. Sasa kuna levels of backsliding. Sasa hii yake hii ni the third level ya backsliding. Alianguka afu akarudi tu akajifunika hapo. Hiyo ni level ya tatu. Sasa nataka nikuombee wokovu kwanza. Umesikia? Kwa sababu hasira ya Mungu bado ipo, kwa sababu hukukiri ukamwambia Mungu nisamehe. Afadhali hata ungeenda ukaomba msamaha ukamwambia Mungu rehema zako, ama pasa akihubiri ungetoka mbele ukaombewa. Simama. Kwa nini Mungu anaifunua? Ni kwa sababu huku tafuta mtu akakuombea ama hukuombewa. Pasa anaweza akahubiri akasema jamani, watu wamrudie Mungu. Si lazima huyo useme ah, mimi nilifanya hivi. Bora umemrudia Mungu ukamwambia Mungu nisamehe, nimekuja mbele zako. Umesikia? Lakini sasa wewe uliweka tu ukaishi maisha kawaida. Na hiyo kanisa kwa unashiriki,
Nilikuwa Ushindi Baptist, then nikatoka after nimekuja Kilifi nikaenda Mombasa.
ukaenda Mwangaza. Sasa wacha nikuombee wokovu ndio huo mwangaza uingie kabisa. Sawa? Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kitabu cha dhambi.
Cha jina cha
Niondolee roho ya kurudi nyuma.
niondolee roho
Unipatie roho ya kuingia kwa Yesu. Na nitembee na Kristo, nitembee na Kristo kwa maisha yangu katika jina la Yesu.
tie roho nitembee na katika jina la Yesu.
Jesus name. Hizi ndoto gani unaota? Ndoto gani?
Sana sana huwa nikiota naota tu
Watu waliokufa. Ndio. Alafu
It's like yani kama juzi nilikuwa pale Kilifi mochari, watu kuna mwili ulikuwa umekuja pale kwa postmortem then niende. So it's like nikifika pale hata nikiview ule mwili, kama kuna mili mengine naweza kaa like 2 3 months hizo picha hazitoki kwa macho, nikilala naota,
unaota ukiwa na wao,
yani nawaota tu,
mko na wao ama wanakuja,
yani nawaota, yani nawaota, yani na hizo mwili tu.
kazi ya kuangalia wafu katika ndoto. Nisingewafundisha kuhusu the spirit of graveyard, roho ya makaburini. Aishi nitafundisha tena, nitawaambia ni lini. Sasa huyu yuko hai mwilini, lakini rohoni alishakufa, na ndio maana ndoto zake ni za wafu, kumaanisha ulimwengu wa rohoni amekuwa connected na watu waliokufa, lakini ulimwengu wa kimwili tunamuona hapa kanisani. Sasa hakuna kitu chochote kinaweza kafanya progress kwa maisha yake, unanielewa? Sasa but Mungu atakusaidia, sawa? Na maana hata sasa hii bwanako yuko wapi? Bwanako yuko wapi?
Tuko kazi.
Kwa kazi. Ni miaka 2 umesema. Mbona imeishi umekaa kama ni miaka mingi na yani umeishi yani mpaka una regret. Kwa nini? Unaishi ku regret kwa katika hiyo ndoa? Shida ni nini? Haujui mwenyewe tu. Unakuta tu umeishi hivyo. Haukuomba, uliingia tu. Sasa tukusaidieje? Tukusaidie Mungu akupatie neema ya kustahimili. Sawa? Kwa sababu ni kama ulikuwa unataka kutoka lakini stahimilika. Umenisikia? Vumilia. Maana hata ukatoka huko katika kifungo bado mpaka kifungo kitolewe. Na unasemaga, unaona wale ambaye Mungu anatusaidia, hivyo unataka kuolewa ama unataka kuoa.
Nitawafundisha hiyo. Juzi niligusia kuhusu pattern, divine pattern ya ministry. Kuna divine pattern ya maisha ya mtu. Mungu ulipoumbika kabla hajakuumba, alisema alikumba kabla kutokea mwanzo, aliumba mwisho kutokea mwanzo. Na anamwambia Yeremia, kabla hujaumbika nalikujua na nalikutakasa na nikakufanya nabii. So ili Yeremia afanyike kile Mungu amesema, kuna pattern Mungu ameiweka kwa maisha ya Yeremia. Akitembelea hiyo pattern atakuwa kile Mungu alisema, kile Mungu alipanga. Asipotembelea hiyo pattern hatakuwa kile Mungu alitaka, kwa sababu kile Mungu amepanga uwe kiko na pattern yake. Na kama ni binti ambaye ataolewa, ako na mume yule ambaye atamsababisha afike mahali Mungu anataka. Kama ni mzee, ni kijana, ako na msichana ambaye atamfikisha kule. So shetani akishakoroga, nikwambia kuna level gates tatu ambazo tutaongea ndo uelewe hiyo pattern. The first gate ni wakati ulipozaliwa. Geti ya kwanza baada ya kutoka kwa tumbo ya mama yako, hiyo ni geti ya kwanza. Ulitoka. Ulipotoka ulipokelewa kwa mikono gani? Geti ya pili ni wakati ulipofika teenager, alafu sasa ukaingia, ni mikono gani imekupokea? Maana that's why unaona Muslims, mtoto akizaliwa, ile geti ya kwanza ya kuanza kuzaliwa na kuenda, huwa akizaliwa hospitalini huwa wanamwambia Mungu wako kwa mashikio, Mungu wako atakuwa Allah, hatakuwa Mungu mwingine. Alafu yule mtoto anaanza kufundishwa maadili ya Kiislamu. Na ndio maana unaona watoto wa Muslims hata wakiwa wadogo miaka 3 anaanza kwenda madrasa. Anaenda madrasa mpaka miaka 13. Akitoka skuli lazima madrasa. Hamjawahi kutana nao hapa. Sasa ile this is the first gate, jinsi mtoto analelewa. Na sasa sisi wa kiungu vile tunalelea watoto wetu wakiwa kuanzia kuzaliwa mpaka wafike teenager, hiyo gate ya kwanza inaweza kudivert maisha ya mtoto akatoka katika pattern ya Mungu ama akaikaa katika pattern ya Mungu. Maana mtoto mdogo hapo ndo vitu vingi hupandika. Na unaona mtoto mdogo anaimba nyimbo za Diamond, ako na miaka 7 anakuimbia nyimbo nzima ya Diamond na Harmonize. Na ukimwambia nyimbo ya tenzi hajui. Unaharibu pattern ya Mungu kwa maisha ya mtoto. Na ndio maana Mungu akatupatia order, mlee mtoto kwa njia ya kiboko. Mtoto asiyejielewa alee kwa njia ya kiboko. Kiboko cha kwanza ni nini? Neno la Mungu. Kiboko cha pili ni kile cha kuchapa physical. Praise be to the Lord. So ukishapoteza hiyo gate ya kwanza, ya pili ya teenager, shetani atachukua mkono. Na ndio maana unaona kuna mahomosexuals wengi kuanzia 13 to 19 wote wameingia katika hizo maroho kwa sababu walipotezea mwelekeo hapo. Alafu akishafika hapo sasa kuanzia 20 something kuendelea, hapo ndo maisha yameharibika. Inahitaji neema ya Mungu ikuje tu ibadilishe huyo mtoto. Lakini kitambo aje abadilike, atapambana vita vingi, atapigana na kila aina ya maroho ya kuzaliwa, vile alilalishwa, vile alivyozaliwa. Maana hapo ndipo wanakuwa initiated. Mzazi, maanti zake, anaanza kufundishwa matabia za maajabu geti ya kwanza. Hivyo mtoto mdogo akifika 13 amekuwa rude, ameanza kuwa hiyo. Sasa sister, mimi nakuombea tu grace ya Mungu isustain kwa maisha yako.